Napenda kuchukua fursa hii kuendelea kuwashukuru wafadhili wetu wote, miongoni mwao ni hawa wafadhili ambao wameweza kututumia ufadhili wa tende, na ni kama unavyoona hapo, tuko ofisi za Tawakal tukiwa katika kutumana tende kama hizo hapo. Hizo ni boksi 20 zinaenda katika maeneo ya Lamu, na kuna boksi nyingine ambazo kwamba pia ni sita tutazituma Mokowe Lamu. Hapo kuna shule ambayo kwamba kutuletea maombi kuwa wao wanahitaji tende na vyakula na lakini kama tunavyoambiwa kwamba kila mtu hujikuna ajipatapo. Nimeweza kupata tende hizo chache, nikasema wata tuwatumie kupitia ufadhili ambao kwamba tumetumiwa na madugu zetu. Lakini pia sitosahau kuishukuru idara ya ofisi ya Tawakal ambayo imeweza kupokea mzigo kama huu bure. Hapo mimi sikulipa hata shilingi moja, alhamdulillah. Kwa hivyo naendelea kuishukuru idara kama hiyo inaongozwa na mzee wetu Sheikh Taha pamoja na mtoto wake Tahir na ndugu yetu Chaki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki nyote na watoto wenu ambao mnaofanya kazi hapo ofisini. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Kusema kweli, nilikuwa nimejaribu kujikaza kaza, yani kutaka kulipa hapo, lakini alhamdulillah wakuu wa ofisi wakasema usilipe hata ndururu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri.
Hata mimi napongeza Tawakal, wallahi Mwenyezi Mungu awajalie na kuwajalia wafungulie. Pia mimi vitu vya msikiti, vitu vya madrasa ni free, wallahi bilahi wala haki ya Mungu. Madawa maskini ampe shifaa. Twaha ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu amjalie ampe shifaa kwa sadaka yake ambayo yaifanya na watoto wake wote na family yote ya Twaha. Alhamdulillah, tuwashukuru. Mimi mmoja Batistuta nimefaidika sana kwa kusaidia watu umma kupitia wao, na Mwenyezi Mungu atawabariki inshallah.
Nimefurahi pia kulizungumza hilo kwa sababu mara nyingi sisi hushindwa yani kusambaza khairati kwa sababu ya transport. Sasa tukipata watu kama hawa watawakal watashukuru.
Hakika.
Jana nimelipa shilingi elfu ngapi Faiz? Ile tende ya Kakamega. Watafurahi, watu wengi watupigia simu kutoka Lamu wataka tende, kutoka Mazera, kutoka wapi. Sasa mara nyingine tuko nayo hubidi tuisambaze kwenye vijiji vya karibu wa huko huko kwa sababu ya transport. Lakini tukipata watu ambao kwamba watajitolea tutumane bure, basi inakuwa ni rahisi kuzituma na sehemu za mbali.
Kabisa, sehemu za mbali.
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.